Msikilizaji, na kualika sana katika ujasiriamali. Siku ya leo tunaenda kutengeneza sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza tunachukua siles, tunamimina katika jaba tupu. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Karibu tuambatane pamoja katika ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa hii ya sabuni ya maji nzito kabisa. Lakini pia unaweza ukaniandikia maoni yako chini ya video hii kama kuna chochote unajifunza au kuna chochote unatamani kujifunza, basi unaweza ukaniandikia chini ya video hii. Baada ya kumimina silesi, basi tunachukua chumvi, na chumvi ambayo utapaswa kutumia, tumia chumvi ya mawe ni nzuri zaidi. Karibu ikiwa unataka kujifunza zaidi, tuna magrupu ambayo tunaendesha programu za mafunzo ya ujasiriamali. Utanitext kupitia 07 na 06 75 08 03 97. Lakini pia tuna nakala ya kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kwa hiyo karibu, unaweza ukajipatia hicho kitabu kwa ajili ya mwendelezo zaidi wa kujifunza au ukaamua kuingia katika magrupu yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo ukinitext kupitia WhatsApp namba hiyo, nitakutumia utaratibu mzuri wa namna ambavyo unaweza ukajifunza. Hapa ni Almasi TV, karibu unaweza ukasubscribe kama unahisi kwamba kuna kitu unajifunza katika chaneli hii. Kwa hiyo tunakoroga, hapo tunakoroga siles pamoja na chumvi. Lakini sijakwambia kipimo ni kiasi gani kwa sababu kwenye kitabu nimekuandikia vipimo, lakini hata kwenye madarasa pia tunajifunza kwa habari ya hivyo vipimo. Baada ya hapo tunaanza kukoroga, na ukorogaji unapaswa kuwa upande mmoja. Hivyo basi kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho wa zoezi zima la utengenezaji wa sabuni yako ya multipurpose. Baada ya kufikia hatua hii, basi tuna uwezo wa kuadi perfume, na perfume nzuri unaweza ukaweka lavender, unaweza ukatumia strawberry, unaweza ukatumia pink passion, unaweza ukatumia roseberry, au unaweza ukatumia sweet orange. Perfume ziko nyingi zaidi, utaangalia wewe ni perfume gani ambayo unapendezwa nayo na unaweza ukaitumia. Na hatua hii hapa tunaweka citric acid kwa ajili ya kupreserve sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu au iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika. Kumbuka kwamba sabuni yoyote usipoadi kitu ambacho kinaitunza ile bidhaa yako inaweza ikachukua masaa machache sana au siku chache ina expire. Lakini unapo add preservative, kama hapo nimeweka citric acid, japokuwa kuna preservative nyingine kama sodium benzoate, mwanzo watu wakatumia formalin, lakini ukiweka hiki kitunzio cha bidhaa, bidhaa yako inaweza kuishi muda mrefu zaidi, na hiki ndio kitu pekee ambacho kinatupatia sisi expire date ya bidhaa yetu, kwamba bidhaa yetu ina uwezo wa kukaa muda gani ndipo inaharibika. So katika maelezo au katika ufungashaji tutaona kifungasho ambacho kinatumika, lakini pia tutaona kwenye stika ni vitu gani muhimu kama jina la bidhaa, maelezo ya bidhaa, lakini tutakutana na tarehe ya matengenezo, lakini pia tarehe ya mwisho wa matumizi. Tutachukua maji mengine pembeni kwenye ndoo ya yenye maximum kama lita 20, tunaweka maji kidogo kama lita 5, na humu tunaweka soda ash light. Baada ya kuweka soda ash light tunakoroga kwa muda kadhaa. Baada ya hapo tunamimina sulfonic acid. Kumbuka kwamba sulfonic acid inatusaidia sana kwa wale ambao tunapenda sabuni yetu ikahusika katika masuala mazima ya usafi kama vile kusafisha nguo, kusafisha sakafu, lakini pia na matumizi mengine yoyote. Sulfonic acid ni kitu pekee ambacho kinatusaidia kuondoa ule uchafu ambao tunaukusudia. Lakini pia soda ash inatusaidia pia kuneutralize hiyo acid, kwa sababu tunatambua ikiwa utatumia direct sulfonic acid basi ina uwezo mkubwa wa kumwathiri yule mtumiaji wako. Unapoweka soda ash basi una neutralize sulfonic acid isiwe na yale makali ambayo yapo katika asili yake. Baada ya hapo tunachukua ile mkorogo A tunamimina katika mkorogo, tunachukua mkorogo B tunamimina katika mkorogo A, na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Kwa nini tunakoroga pembeni soda ash pamoja na sulfonic? Sabuni nyingi zikitengenezwa huwa zina tabia ya kujitenga baadaye zikishatulia. Sasa ukitumia formula hii basi sabuni yako haiwezi kujitenga kwa namna yeyote. So tunaweza tukaweka kitu ambacho kitaongeza uzito katika sabuni yetu. Tunaweza tukaweka CMC au tunaweza tukaweka Alkatru. Kama inavyoonekana tunaikoroga pembeni, lakini pia unaweza ukaichemshia maji au ukaikoroga katika maji ya moto, alafu ukaadi kwenye mkorogo wako vizuri, na sabuni yako itakuwa na uzito ambao unapendwa sokoni. Naomba kwa nafasi ya pekee nikualike sana, kama unapenda kujifunza basi unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0675 08 03 97. Kuna madarasa ya kujifunza, unafundishwa vizuri, unaelewa. Lakini pia tuna nakala ya kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako ambacho ndani yake Nimekuandikia zaidi ya bidhaa 21, utengenezaji, vipimo vyake, procedure zote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Hii ni Almasi TV, karibu sana na asante kwa kuweza kuwasha video hii.